Tulikuwa tunaweka manguo. Tulikuwa na tactic tatu, eh? Zikafail.
Ehe.
Ya kwanza ilikuwa tulikuwa tunaweka vifungi, mimi na madhangu tulikuwa tunaweka vifuli mbili.
Now that is you and your mom. Ehe. Ehe.
Sasa landlord akikuja anapata ziko zimetosha, saa hawezi ongeza. Yeah?
Wa.
Alafu kuna siku sasa landlord akakuja akapata tulisahau kuweka kifuli ingine, akaweka yake.
Mhm. Oi.
So what we used to do as a precautionary measure, kuna kiti kama hii na kuna dirisha, so tulikuwa tunaweka vitu hapo because we know anytime landlord atafanya mambo.
Yeah. Mhm. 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 Yeah. Oi.
Sasa tukipata amefunga nyumba tunatoa manguo za kusurvive.
Mhm. Mm.
Let me tell you something I've never said anywhere, eh?
Lady or gentleman, welcome back to the Corner Seat. This is episode 3. If you're new here, I'm your host, Rosita. On today's video, I have a legend. This is a man who spoke and said, "Dear God, at times when huni bless, hadi na feel kukushow, God bless you." Lady or gentleman, introducing to you the Word King, Oeba.
Wewe ni mbaya.
Ai, mbaya sana mimi. Do you know me?
Eh? God bless you.
Mm-hmm.
On the real though, legitimately, yani ubarikiwe.
Asante, amen, amen. Karibu sana.
Yeah. Asanti.
How have you been?
Niko salama, Mungu anasaidia. I'm keeping safe, I'm staying sane, I am creating.
Mm-hmm. Mm-hmm. You're still creating content.
I'm still creating.
Still here in Nakuru ama wewe ni mtu wa...
Eh? Nikisema nitajiuza.
Okay, sawa.
Kuna watu wanajua niko Mayolo. Kwani tunashutia Nakuru.
Kwa hivyo tusiseme.
Tusiseme.
Karibu sana.
Niko fresh and clean, ukoje?
Mimi niko poa, so excited to meet you.
Unakaa poa.
Asante.
Umesimama na umeketi.
Ayaya, umeanza.
Acha mambo. Nimewacha.
Ushaanza.
Nimeacha.
Karibu sana to the show. This is the Corner Seat.
Asante. Thank you.
Yeah, and I'm so excited to meet you. People know you as a spoken word artist.
Yeah.
Tuchapie moja as we begin.
Dear God, at times only bless hadi nasikia kukushow God bless you.
Mm-hmm. Mm.
Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Hiyo design.
Allah. Hey, how do you manage to come up with the words?
So these words, they is in inspiration, yeah?
Mm. Yeah.
Zingine huwa nalala, I wake up na nasema I have to write.
Like,
Yeah, I dream.
you dream.
Yeah, lately I've been dreaming about poetry.
Eh? Whoa.
Kwanza in English. That's an achievement.
Allah.
So I wake up, word in a camp.
Eh. Mm-hmm. Mm.
Yeah? Najaribu kulala inakataa. I have to wake up.
Inakata hadi uandike.
Yeah, imenifanyikia lately mara mob sana.
Mm.
I wake up, I write, I write, and those pieces that zinafanya naamuka so that I write, I just like write them one take.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Unapata it's a whole...
It's a whole piece.
Wow. Did you always want to be a spoken word artist?
Yeah. Yeah, definitely.
Au kuwa ulizwa na teacher, what do you want to be? A lawyer.
Aeronautical engineer.
Ah.
I always wanted to be an aeronautical engineer because ilikuwa ina sound fresh.
Uh-huh. Ina sound fancy.
Yeah, I know, right?
Ngumu ngumu.
But over time nilikuwa nataka kuwa journalist for the longest time.
Yeah. Mm. Journalist.
Journalist. Na hiyo ndo nimefanya.
Mm-hmm.
Graduated 2019 December from Moi University main campus.
Oh, yeah. Awesome. Shout out to them.
Shout out to you. You know, I'm not an old student. You know, they say, kama uli fail, you're an old student.
Mm-hmm. You're old.
Kama uli pass, you're an alumni.
Kama ulipass. We umeweza.
Mimi siku hizi napanda first class kama degree yangu.
Alumnus. Ala, ulipata first class.
Na hata sisemi, hiyo ilikuwa punchline. Yani, I was, but do I say?
Oh. What? I need water. Woo.
Mungu anasaidia.
Sawa. Ulijipataje kwa hii path ya kwa spoken word?
Spoken word. I used to do poetry way back in primary.
In primary?
Zile za who is the persona, you know.
Ah, yeah. Aki sikuwa naelewa hizo vitu.
But though my teacher, shout out to Madam Latoya, right now ako LA, Los Angeles.
Aha. Mm. So tunaweza fika huko.
Atafika.
Aha.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa naandika, alafu anakuja, you know, in primary walikuwa naangalia who is the bright student.
Mm-hmm. Yeah.
Sina nimebrag hapo lakini In context.
Chini ya maji.
Anakupea poem, now you go perform.
Eh. Ah.
So kulikuwa na hii class ilikuwa inaitwa 10 12 J.
10, 12?
J.
Ehe.
It used to be a set piece enye the whole country wanafanya.
Mhm. Yeah.
So kulikuwa na class 4 5, 5 6, 7 8.
Mhm. Mhm.
So when I was in class 5, there's a guy alikuwa anaitwa Samuel Odwor, wherever ako ayuko, shout out to you manze.
Yeah. Mhm. Mhm.
Yeye ndo alikuwa the it guy. Yani yeye ndo alikuwa ule msee, yeah?
Mbaya.
Mbaya, ameshinda ma nationals from class 2.
Mhm. Mhm. Wah!
The whole country ilikuwa inamtambua, yeah?
Sawa.
So akakuwa mgonjwa.
Mhm.
And what we used to do, he was a class behind me.
Mhm.
I was in class 5, he was in class 4.
Mhm. Uh-huh.
And these pieces ilikuwa 4 5, 5 6, 7 8.
Mhm. Mhm. Uh-huh.
Zilikuwa clustered hivyo.
Okay.
So kuna 10 12, 10 16, 10 18.
Mhm. Mhm.
Yeah?
Mhm.
So this 10 12 akakuwa mgonjwa, and we used to have backups.
Mm. Mhm.
So it happened mi nilikuwa backup wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mlikuwa mnafanya wawili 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 wawili, but the one who represents the school, only one person.
Mhm. Ah.
So I had mastered. So a day before the regionals akakuwa mgonjwa.
Mhm. Yeah. Yeah.
Oh, no, the zonals, the first stage, yeah?
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
So I had to perform.
Mhm.
So I performed.
Mhm.
No, alikuwa mgonjwa, alafu I had to perform, so I performed, akukuja, alafu it happened akakam way back later.
Mm. Mhm. Mhm. Uh-huh.
Kukam later, akakam for the same event.
Yeah.
Ika happen hiyo day wakasema today watu wanaweza perform wawili wawili because the turn up ya mashule haikuwa poa.
Ah. Yeah.
So hata yeye akaperform pamoja, yeah.
So mkaperform pamoja. Aha. Mhm.
So I came through number 1, akakuja number 4.
Mhm. Ah.
Alafu sasa 1 2 3 ndio alikuwa anaenda regional.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aya, so yakamiss.
Akamiss, but tukarudi shule tukapelekwa staff room.
Ehe. Ehe. Mhm.
Mwalimu akashindwa, akatuambia perform in front of all the teachers.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeye anasema hapana, mi naona wewe Oeba ndio ulikuwa unafaa kuja number 4 na huyu jamaa kuja number 1.
Mm. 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 Ah, yeah.
You get? Alikuwa mnoma.
Mm.
Hata mimi nilikuwa nashangaa, ai, nimekujaje number 1 na huyu amekuja number 4?
Okay. Sasa ulikuwa unamkubali.
Exactly, nilikuwa namkubali, nilikuwa na mnauo mbaya.
Mm. Oji. Ehe.
Alikuwa star, still is.
Okay. Okay.
Alafu sasa it happened, walimu wakasema hapana.
Mm.
Huyu mwalimu alikuwa anasema nini ni judge aliona kwa Oeba yenye mimi sikuona.
Eh.
You get?
Mhm. Mhm.
Imagine alienda regionals na jina yangu.
Mhm.
Exactly.
Allah, Allah.
Because they thought huyu jamaa ni kama alionewa.
Eh, eh,
You bet? So alienda kuperform, my name is Willie Oeba. So it ilini disturb. Nikasema nini judge aliona kwangu enye huyu mwalimu hakuona?
eh, yenye.
You get?
Mm.
So nikasema sitaki kuacha hiyo room ya doubt.
Mhm. Yeah.
So next year nikiwa class 6 atakuwa class 5.
Mm. Nitarudia tena. Yeah.
So tutapewa the same poem tena. You get?
Ah, yeah.
Nita perform kwa shule, so kulikuwa na performance and then they see.
Mhm.
So nikasema wakileta hiyo piece tena nitafanya kusikuwe na number 2, kusikuwe na number 3, kusikuwe na number 4, kukuwe na number 5.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
You get?
Okay.
So yeah, so vile li come through the other year sasa, niliua.
Yeah. Mhm.
Niliua.
Ulimurder.
Nilimada. Nilimada. Sasa yakakuwa backup.
Ehe. We. So hapo ndo ulianza.
Hapo ndo nilianza.
Na hizo zilikuwa za English ama Swahili?
Zilikuwa English.
English.
Yeah.
So that's when you developed your passion.
That is when I developed my passion.
Mm.
Nikaenda regionals, nikaenda nationals, way from class 5, 6.
Mm. Mhm. Mm.
I've been taking all the nationals. Mpaka nikafika class 8 wakasema no, no, no.
Mm. Mm-mm.
There's a school inaitwa Carol Academy.
I know it.
Nilikuwa nikiingia kwa line ya solo, Carol Academy, Lions, nini wanatoka.
Mhm. Mm. Wanatoka Word King is in the house.
They don't want. Yeah, so nikifika class 8 nikawacha. Yeah, nikatulia, nikarelax.
Ukatulia. Na high school?
High school nilikuwa na Kurude group of schools.
Mhm.
Yeah?
Okay.
But do I say?
Do you say?
I don't.
Ehe.
So high school hakukuwa na mwalimu wa poetry.
Mhm.
So I used to write myself.
Whoa.
Yeah, from form 2 I used to write, alafu naenda na perform.
Yeah. Mhm.
Class inaitwa 1025. Yeah?
1025.
Yeah, 1025 ilikuwa on composition, alafu 1031 ilikuwa public speaking.
Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
So in high school I used to do public speaking and on composition.
Mhm. Okay.
Also hizo nilikuwa nafanya mambo.
So wewe tukikupea public hapa una speak sana.
Naomba kura vibaya sana. Nauza sera.
Ehe.
So high school nikafanya mpaka fourth year.
Ehe. Mhm.
And then I mentored other people. There's a girl anaitwa Diana. She's very dope. Now she used to do. Alikuwa anashinda nationals public speaking, hata akakuja akanipita.
Okay. Wow.
Yeah.
That's the beauty of mentorship.
Ilikuwa amazing sana sana.
I had a line you once spoke kwa spoken word. Ati you're talking about dear mama.
Yeah.
Ukasema you had a dream that I would become an engineer.
Hey,
Now I make constructive sentences.
I owe you one.
You really do.
I do.
Is it true ama ulicome up to nayo? Did your mom really want you to be an engineer?
Aeronautical engineer. Yeah, from way back nilikuwa nasema nataka kuwa aeronautical engineer. But
So ukadiscover purpose.
nika discover purpose. So when nikienda high school, actually nilipata grade ya kukuwa engineer, but now nilitaka kufanya media kabisa.
Oh, you knew unataka kufanya media.
I knew, yeah, so nikaenda media science. I actually knew. There's a friend of mine alikuwa Moi, alikuwa anafanya media science.
Yeah.
So vile nilipata tu results, niliandika tu media science Moi University.
We.
Ha!
Mtu anajijua, anajielewa.
God akanipea. God akanipea hiyo.
Awesome. Ushaisahau line ukiperform?
Ai, you happen sana.
Really?
Yeah, kwanza kwanza there's a time nilikuwa nimeenda kufundisha walimu yeah, nafundisha teacher.
Walimu.
Ah, hiyo ndaweka kwa spoken word next.
Hey, yeah. Una nimekuinspire.
Check itaenda kitu kama hii. Siku hizi mimi hufundisha maticha.
Eish.
Juu walimu wananirecommend kwa watoto wao kama syllabus. Inaweza?
Ay, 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 ay.
Hiyo tumeandikia hapa.
To snap, to snap.
So spoken word was introduced to curriculum ya high school ya drama festival.
Oh, yeah.
Yeah. So I went all over the country with other poets. Kuna Mbunge, you know Mbunge?
Yeah, Mbunge, Mufasa, Teardrop.
Yeah, Goofy. You know Mufasa? Ah, nice.
Ah, mi ni mtu nawajua sana.
Mungu anasaidia. So actually the conversation started from Nakuru, and now nilikuwa nataka ku spoken word iko in the curriculum ya drama festival.
Kabisa. Okay. Okay.
Yeah? So nikaenda Busia, tukatembea. Yeah, kina Mbunge alikuwa Machakos. Nikafika Busia, walimu wamengoja, nimefika. Kaambiwa, now show teachers what spoken word is like.
Oh my God, I can already see how you forgot the words.
Nilisahau. Nilisahau pieces zangu zinaanza aje. You know that is the worst thing that can happen to you. Afadhali usahau katikati lakini si mwanzo.
Kwanza.
Because okay, nikisahau hauwezi jua. I'll just fuse vitu ndani katikati.
Uko,
But now I wanted to do a piece inaitwa Tribute to Mama. It's actually my favorite piece, yeah?
Nimeisikia.
But I haven't recorded it yet.
Okay.
Nikasahau hii piece inaanza aje. Nilipea watu story. Niliwapigia story mpaka nikakumbuka piece, nikaambia Mungu kama kuna siku shai come through ni leo.
Ni leo.
Nikafanya mambo.
We, hawakunotice.
Nikaua mbaya. Ah, wa notice aje saa ngapi? Mimi niliwapea story.
Okay.
Public speaking ili come through.
Enyewe. There is no way unaweza kuwa spoken word artist bila kuwa into public speaking.
Yeah, because desperate measures that come for desperate. And you know, with spoken word, you have to know what to say, when to say, how to say it.
Yeah. So it's truly an art.
That is the most...
It's not just speaking words and rhymes.
Yeah. Yeah. You know, right now I can perform and maybe the timing is not right. And then there is how I say what I say. And then there is when I say what I say.
We.
So spoken word is the art of knowing what to say, when to say, and how to say.
Sawa.
Ism 2021.
Okay.
BC, AC after Corona. Hiyo ni quote yangu.
Ati misi.
Nimejiquote.
Haya, I read the caption umeandika recently, mna ndoto kubwa ila shida mnalala sana.
Yeah. Mnalala sana.
What is a dream to you? How would you define a dream?
A dream. A dream is that thing that will not let you sleep. That is a dream.
Wow. Wow.
Yeah.
That thing that will not let you sleep.
Yeah.
And for you, that has been our spoken word artist.
Yeah, so a dream would not let you sleep, because the Bible, they say, a little sleep, a little slumber, and poverty will come like a robber.
A little slumber will pounce on you.
Yeah. So if you have a dream, if I have a dream of being the biggest spoken word artist in the world, I will not sleep.
Enyewe.
Yeah. So watu wako na shida, wako na ndoto kubwa, shida wanalala sana.
Shida. Wanalala sana.
Yeah.
How do you identify your dreams as an individual?
A dream is that thing that inspires you to be more.
and to do more. Yeah? You know, they said fear haitakuwa, and courage is not lack of fear.
Whoa.
Courage is keeping on regardless. Yeah? So dream ni ile kitu yenye na, like right now I said I want to be the biggest spoken word artist in the world.
Yeah.
Where hiyo unasema naanzia wapi?
Unaanzia wapi?
You know, that is a challenge. You have to start writing, learning other languages, yeah?
Yeah. Yeah. Wow.
So dream ni kenye inaniscare. Kama inscare enough, it's not worth kuendea.
Ni nini imekuleta so far with your dream? What has pushed you ufike kwenye tu uko?
Yeah.
Oeba, the word king.
Yeah.
Nini imekufikisha hapo?
Consistency.
Woo.
Consistency is the only thing failure can't keep up with. It tried, but it can't.
Wow.
So hata ukifanya kitu haiwezi over time ni work, yeah? As in work, si ya R. Work, yani haiwezi.
Okay. Ah, yeah.
Work yenye haiwezi. Bado ni work.
Hapo nilikuwa nimeuma nje.
So hata ukifanya kitu yenye haiwezi over time, consistently, there is a way, the universe conspires only when you work, because nothing happens by chance.
Yeah. Itaanza kuwork. When you work. Yeah, yenyewe nothing happens by chance.
Even chance, yeah, nothing happens by chance. So consistency na Mungu. Mungu anasaidia sana.
I heard your story. You didn't have a very smooth upbringing.
Yeah. Yeah.
Would you share about it kidogo tu?
Kidogo.
Yeah.
So I am raised by a single mom. My dad was present, though he passed on 2013, yeah? And growing up, life wasn't easy. I have captured that in my piece inaitwa Dear Dad. Yeah. Yeah, so it wasn't easy because my mom, I am last born of a family of 5, yeah? But now my sister is 8 years older than I am, number 4.
Okay. Okay.
So there's a very huge gap.
There's a gap.
So when I was growing, nilikuwa peke yangu na madhangu. The other people were in high school.
Oh, yeah.
My brother was in Uganda, alichopia Makerere.
Oh. Okay.
And then, so everybody, kila mtu alikuwa mbali mbali, shughuli zake.
Alikuwa shughuli zake.
So tulikuwa na mother, na yeye ndio alikuwa kila kitu. There's a time my sister and my bro, 1 year apart, ilibidi mmoja aambiwe wewe kwanza, wewe relax kwanza, huyu aingie shule ndio mimi, you know.
Yeah. Amalize. Yeah.
So kuna hizo instances za kufungiwa hao, you get. There's a time I was in primary school, tulifungiwa nyumba karibu miezi 3.
Yeah.
You know what we used to do? We used to like put nini manguo. Unaona hapo kwa dirisha?
A minute. Here is your coffee.
Thank you. Thank you so much.
That should be peppermint.
Peppermint.
Na venye imependeza.
Inakaa legendary.
Na unapenda hiyo jina.
Hiyo jina.
Legendary.
That is what legends do.
Okay.
Yeah.
Oh, you're welcome. Thank you.
Asante.
It has sugar?
Thank you.
Okay.
Okay.
Sawa sawa, yeah.
You just star because I am one.
Yeah, just woo!
So now,
Woo! Sawa.
unaona pale kwa dirisha tulikuwa tunaweka manguo.
Yeah.
Tulikuwa na tactic tatu, eh? Zika fail. Ya kwanza ilikuwa tulikuwa tunaweka vifungi, mimi na madhangu.
No, that is you and your mom.
Tulikuwa tunaweka vifuli mbili. Sasa landlord akikuja anapata ziko zimetosha, saa hawezi ongeza. Yeah?
What?
Alafu kuna siku sasa landlord akakuja akapata tulisahau kuweka kifuli kingine.
Oi.
Akaweka yake. So what we used to do as a precautionary measure, kuna kiti kama hii na kuna dirisha.
Yeah.
So tulikuwa tunaweka vitu hapo because we know anytime landlord atafanya mambo.
Yeah. Oi.
Sasa tukipata amefunga nyumba, tunatoa manguo za kusurvive. So mnaanza kutembea kwa auntie, mnaenda kwa auntie wiki moja, mnatoka, mnaenda kwa huyu mwingine wiki moja, tumekuja kutembelea, mnatoka, lakini ndio maisha hiyo.
Na mlikuwa mnatoa wapi fare ya kwenda kwa your aunties ama they were neighbors?
Asi ni Nakuru.
Oh.
Fare gani tuna trek. We used to live, unajua Mawanga, huko kwa vumbi huko.
Yes. Najua.
So that is primary.
Yeah.
So tukatoka, so my bros wakakuwa wabigi nini nini nini. Baadaye nikaanza ku ease what, nikakuja high school. Nikakuja high school, nikamaliza high school.
Yeah.
Alafu unfortunately my mama akapata stroke and then my dad passed on. When my dad passed on the same year.
The same year.
So I was supposed to go to Moi Uni, main campus. So I used to work, by the way, place fulani inaitwa Menengai Oil.
Ah, Menengai, it's actually just over here.
Yeah, iko karibu. Yeah, so when I was coming, I was reminiscing. I used to work huko.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi ya kupanga kuni. You know kupanga kuni?
Yeah.
So there is a boiler Menengai.
Yeah.
Hii boiler inafanya kazi ya kucreate steam. So hii steam ndio inaenda inatengeneza sabuni na mafuta.
Yeah.
So what we used to do, walikuwa wanaenda wanachukua kuni kwa forest, miti wanakata, alafu wanakuja, there is a vast land huku Menengai, wanamwaga hizo kuni hapo, so zikakuja zikajaa.
Yeah.
Na sasa what we used to do us, mnazipanga kwa sticks so that zikauke na you nini space.
Oh. Okay.
So zilikuwa zinaenda high hata kushinda hii roof, mnapanga mpaka kule juu, you get, you know.
Wow.
So we used to be paid 425 bob per day. I used to save, and then my mom by that time alikuwa na stroke, na mimi ndo nilikuwa na yetu bado.
Wow. Yeah.
So I used to save na trek na kuja kazi, alafu namwacha jioni home.
Okay. Una trek kutoka Mawanga hadi hapa.
Yeah. Namwacha sasa for 25 uta save nini?
Aki yenyewe ukianza kutumia fare.
Yeah. And you know, yeah, my dad had passed on by like that same year, yeah.
The same year. Wow.
So hivo I actually thought I wouldn't go to campus.
Campus.
I thought singeenda, but God akakame through. I saved mpaka ikafika like 50K, like that 425
What? Earning for 25 every day and you saved 50K.
every day. So what I used to do,
Yeah.
kuna hizi, so nilitoka from, nilielevate, walikuwa wananiita professor kwa kupanga kuni. Shout out to Kevo, yeah?
Money Heist TV hivi.
Kevo alikuwa msee wa bale. Bale ni another machine huwa inachukua kuni kubwa inawasaidia because hizo kuni hazikuwa mchezo, zilikuwa nzito, alafu unajua zilikuwa baridi, walikuwa wanazitoa Mau Forest, yeah?
Oh, I can imagine.
Alafu zinakuja zikiwa baridi, nzito, ziko na bado ni wet, yeah? So nyinyi mnapanga zikauke. So saa zingine unaenda kushika kuni, inakutoa kidole, inakutoa makucha. So huyo Kevo alikuwa na hiyo bela kwa huko bado, we Menengai msimtoe kazi juu nasema.
What?
Alikuwa anakuja anatusongesha hizo nini karibu, ndio tunapanga. So we had a group of 10 10 people, and then there's a leader. So I used to lead one group because we had four groups, yeah?
Okay. Ah, uh-huh.
So nika elevate, nikapelekwa another section ya stima kama promotion, yeah?
Kama promotion.
So hii ya stima iko na what we call overtime. So I used to come at 6, alafu natoka 8.
Overtime.
So every hour ya overtime ni 200 bob.
Yeah.
You get? So nikikuja 6,
Yeah.
6 mpaka 8, those are 2 hours.
Yeah. 6, yeah, 6 to 8 hours.
2 hours.
Yeah.
So 2 hours 400.
400.
Tena 2 hours zile zingine huko.
Yeah.
Yeah. Lakini hiyo ilipata kama nimefanya like some months before nipate elevation.
Wow. Oh.
Lakini niliacha hiyo job. Nilikuwa nimebakisha kama 2 weeks ndo niende chuo. So what I did, I went to Moi.
Oh.
Ile do nilikuwa nayo yote. Hata my mom, I didn't tell my mom.
Ah, yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Alikuwa nadhania nita defer because nilikuwa nimwambia wewe defer and then things ikiwa poa, because my other bros walikuwa wanashughulika na story ya mother nini, the hospital bills zilikuwa amazing kwanza in this country.
Uh-huh. Uh-huh.
So nikaenda nikalipa kila kitu, everything nikalipa pale, nikabaki na 1000 bob. Story for another day.
Hey, when did you commercialize your pieces?
Si ni shida shida, nilibaki na thao 1000 bob, 1250, I can't forget.
Allah. Uh-huh.
Then nikaambiwa I need to do two things, yeah? I need to register with the students organization inaitwa Muisa, 500 bob, and I need to buy a T-shirt, 500 bob. What do I remain with?
250.
250. And then I used to stay at my friend's place because nilienda shule Sunday na tuna register on Monday.
Yeah.
So best yangu akaniambia, so si nilikuwa na 1250, akaniambia twende supper.
Yeah.
Si tukaenda kwenda supper, tukakula vizuri, alafu bili ikakuja 200 bob.
Uh-huh.
Nikalipa bili yangu tu 200 bob. Na nikiwa hapo Menengai nilikuwa nakula chakula ya 50 bob, nikashangaa 200.
Na unashiba.
Cutting the long story short, nikabaki na 50 bob.
Uh-huh.
Good thing is, shout out to a friend of mine anaitwa Zach, mwingine anaitwa Michael na Simon, yeah? We used to live same hostel first year, four people.
Yeah.
Ilikuwa ya four people, yeah?
Yeah, four people. Yeah. Okay.
Ah, so wewe unachukua unga ya mtu unapika nayo, mafuta yako imeisha unachukua ya mtu, ah, mnaenda kusiaga.
Uh-huh. Yeah.
And it was very Fun, yeah?
Mm-hmm.
So mi nilikuwa nasema, because nilikuwa nimelipa tu hiyo nini ya first year, the fee ya first year, all the cash nilikuwa nao, like 50 something k, yeah?
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Nikasema mi nitasoma first year, then niwache, because ilikuwa tu ile pride ya, wewe ulienda campus.
You feel too like at least nilipitia.
Exactly.
Okay.
Lakini in between, God alikuwa na plans zake.
Mm-mm. Alikuwa ehe.
Now orientation vile ilifika, time ya orientation, I performed Slam Africa in Nairobi, Alliance.
Mm-hmm. Ah, yeah.
Before now I went to Moi. When I was at Menengai, I used to do spoken word pia.
Yeah. Mm-hmm.
Na kuja naenda upgrade poetry na perform, natoka job, nakimbia, naenda kwa bafu huko Menengai naoga, naenda Star, una perform, unaua, unaenda home, yeah?
Yeah, upgrade. Eh. Mm-hmm.
So there is a chick alikuwa vice chair wa students organization Moi Uni.
Yeah.
Alafu ilikuwa ile time fulani ya ngoma ya Hat the Band imetokea, inaitwa Uliza Kiatu.
Mm-hmm.
Well, they say love, yeah?
Mm-hmm.
So nikaenda Alliance, Slam Africa.
Mm-hmm. Yeah.
It's a poetry competition.
Yeah.
Nika perform just after Hat the Band.
Mm-hmm.
So I think that lady alikuwa from Moi, mi sikuwa namjua, akadhania mimi ni one of wa hiyo crew.
Mm-hmm.
Juu nilikuwa nimevaa hiyo shirt, hiyo vintage shirt, nimevaa kalongi, kakofia.
Pass the band. Mm-hmm.
So vile nilienda Moi bado nilikuwa tu na hizo dress code funny funny.
Yeah.
Akaniona kwa orientation akasema, "Ah, hata tuko na member wa the band in the building."
Mm-hmm. Mm.
Naye mimi ni nani? Mimi nikaenda the same night, yeah, tumekuwa oriented.
Mm. Mm-hmm. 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 Ukaperform.
Nika perform. I remember there is a guy anaitwa Max Okelo, Okelo Max.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He has done a song with Bensoul, yeah?
Yeah.
Ako kwa ngoma fulani pia inaitwa Rumba Japani. Alikuwa third year by that time, I was in first year. Kamuita hapo kando nikamwambia, "We, nimeitwa kuperform, nifanyie kitu, mimi nitapiga spoken word."
Eh.
So akaniimbia ngoma strings, yeah, alikuwa anapiga guitar.
Eh. Strings. Uh-huh.
Akaniimbia Johnny Legend, All of Me. Hiyo time ilikuwa inashika.
Where? Uh-huh.
Ilikuwa the it.
Eh.
Alafu mimi nikiperform, there is a guy anaitwa Smalls Brian. Akatokea kwa stage akidance contemporary dance, hatujuani, akidance mimi na perform.
Where? I can.
So people thought I was in third year.
Uh-huh.
Hapo hapo nikaanza kupata gigs. So hiyo ndio ilini sustain, by the way, chuo.
So kakwa the whole of 4 years in campus.
Yeah.
Wow.
Ask anyone from Moi.
Mm-hmm.
Ah, mbaya.
I think story yako inatuonyesha venye Bible husema your gift will open doors for you.
Yeah. Kabisa kabisa.
Manze, what do you think ni ile kitu moja ina kill mayouth wa siku hizi?
As long as dreams are concerned, people don't want to respect the process. Okay, ni humanly.
Yeah.
Before, I used to think that also. I used to think that maybe nikifanya collabo na certain artist, I'll be the hottest artist in town.
Mm-hmm. Yeah. Unaomoka. Eh.
I might be, but not for a very long time, because siwezi skip hii process.
Mm. Yeah.
I used to think, maybe nikikuja kwa Rozitta, sasa ndo nime make it.
Mm. Unasikia manze.
Ama nikitokea kwa gazeti, I have won awards zenye nilidhania, nikishinda hii award.
Mm. Mm. Bas.
Kumbe I came to realize it is a process and it is a state of mind.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
And things huwa zina line and nothing happens by chance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So watu wanataka leo nimeanza kuimba gengeton, kesho ni shoot video, kesho kutwa ihit.
Kesho. Mm-hmm. Mm-hmm.
Inaweza, but hautakuwa equipped fully to stand the test of time.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na kuna level of artistry amazing, divine, huwa inakam ukirespect process over time.
Mm. For real.
Yeah.
So wase wengi wanataka waanze wa follow their dreams leo, kesho wa make it, watulie.
Kesho nipige collabo na Willie Oeba, alafu nimeweza.
Eh,
Respect process.
respect the process.
Respect the process.
Mm-hmm.
Nothing happens by chance. Yeah?
Mm, mm,
And you can never have everything, not the excuse of not having them.
mm.
Choose one. Pick your struggle wisely.
Manze, what challenges have you faced as a spoken word artist in Kenya?
Yeah. Challenges ni kibao.
Uh-huh.
Kitambo tulikuwa tunaitwa mashow.
Eh. Mashow.
Yeah.
Mm-hmm.
Lakini spoken word ilikuwa curtain raiser. So you perform, then they pray, then event inaanza.
Yeah. Manze, ni kama ya kupita tu.
I know, right?
What?
Watu walikuwa washangaa hii ni nini?
Eh.
So kulikuwa na hiyo challenge ya wasee ku indulge into the art.
Okay.
Because people, there was a bridge.
Mm.
People didn't understand what is this, what are you trying to say?
Mm-hmm. Yeah.
Ati tulipata president lakini hatuna uhuru, so you get. So kuna kabla msee akuja ashike, shikia ukiwa home.
What? Eh.
And then promoters kila siku 60.
Six.
Oh, just
Star.
promoters. Una perform, anakwambia tafuta fare msanii, unaenda mbali.
We, manzi, sio rahisi, but may make it.
Si rahisi. Si rahisi. Si rahisi. Imenifunza patience.
Patience is a virtue. Kuna nilisikia, sijui kama ni line ulisema, patience is more than a virtue, it's a skill.
Patience pays. Patience is a skill more than it is a virtue.
Yeah.
Ah, basi hiyo ulifanya background vizuri.
Ni wewe ulisema?
That was an interview.
It was an yeah. So mimi naweza kuwa FBI.
Hey, when FBI, when DCI?
Ay, manze. What do you think young spoken word artists can do ndio wajistabilize?
I always say we don't do to become. We become to do.
Oh.
We don't write good pieces to become good poets. Good poets write good pieces. So they need to start. They need to do what they are doing. They need to be authentic.
Yeah.
Within what they are doing, they'll become masters. And everything they pen will be a masterpiece.
Tugonge mistari.
Ah, mistari.
Toa. Cheza kama wewe.
Tulipiga hadi show za 50 bob. Thanks to our fans. Wenye walibambika sana walitoka nje na wakalipa tena. Wenye walibelieve in us waliclap, tukawafunza kusnap, wakakuwa carried away with the moment, wakasahau wakaclap tena. Wenye wako believe in us mbali tumefika pia sahii watasema ni bahati tena. Siku hizi wanatoa ngoma wanakuja kutuconsole. Naambia boss reduce bass alafu uimbe tena. Juu tuko na fan base na choir na wakimaliza round 2 wanadai tuimbe tena. Sanaa hailipi, pesa iko mfukoni mwa watu. Siku hizi wajanja wanatembea na plastic cash, fake friends na plastic smile, straight girls na plastic curves, environment inabeba ufala na plastic bags.
Ooh.
Nasema yes we can. Those who don't believe walk around with plastic cans. Apart from coke, makop mtaani wana coke ma plastic guns. Kwa hii journey I've realized losing someone you had is sad. Thinking you lost someone you've never had is absurd. Kama nimekasirisha relax. Juu hata wazimu wakikasirika, yeye huturn mad.
Happy mad. Ah, yeah.
Akili sio syllable sana, usistress, usidigress, kuwa mdiverse. Wape hata chorus wakidai verse. It's all about the standards wakidai class. You still call the shots, hawawezi divert. They accuse you of greatness, sijui nikuite battery, you're guilty as charged. Hawezi die but now that you have wings to fly, speak plain English. You wanna cheat on success, then kiss me, I'm Irish. Nasema fly eagle fly. Hata makanjo mtaani wanajua no hawking. Hip hop kwa beat ya chakacha na mafans wanadai Oeba you're still rocking. Tuna pop out design ya popcorn, hata mapop wanajua apart from someone else. Hata Vatican anajua someone else is popping.
Ooh.
Mwambie hata waandike Nairobi in small letters bado ni capital.
Ah, yeah.
Waanze biashara ndani ya Nairobi bado wanahitaji kutafuta capital. Caps lock kwa computer language ni capital, kupigana lock haihitaji capital. Ndani ya nje ya city offense bado ni capital. Ambia fundi wa saa yeye ndio watchman. Mwanamke is from man ndio maana anaitwa woman. Nasema gentleman is synonym ya kuwa human. Unyama is from within ndio maana wengi wako inhuman. Kati ya normal head anatupa takataka na wazimu anaenda kiokota. Nani ni an insane man? Nasema King Sabon, hata wa imprison Morgan bado yeye ndio free man. Guns are fired. It's so ironical police akikwambia freeze man. Mrasa atokose kukubaliana na yeye atakushow yes man. So msanii lazima ukule jasho yako. Hata uwe na chorus kali aje unahitaji verse man.
Bas.
So utaambiaje dem alipata ball akiwa high school? Education is the key na alishajifungua.
Ay, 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 ay. Ala.
Yo, yo.
We. Sawa. Now I know kwa nini wanakuita Word King.
Mbaya.
We.
That line ilifanya nikashinda battle inaitwa East Africa Spoken Word Battle Championship.
What? Eti, as we finished, niliona ulishinda Blaze Awards.
Yeah. Yeah, Blaze, yeah.
Nini unaweza ukaambia youth with regard to chasing your dream and pursuing it?
Yeah. Yeah.
Because wewe kitu ilikufanya ushinde ni dream yako na kuipursue.
Yeah. Yeah. Let me tell you something I've never said anywhere. Eh? Nikienda Blaze, I was in third year. Nilikuwa na deni, nikakopa, hata sikuwa na fare. So I was in Eldoret, Blaze ilikuwa Nakuru, nikakuja Nakuru ku audition.
Yeah.
So nikienda Blaze, nilienda nikiwa negative.
Negative kiaje?
Like, how can I expect?
Nilienda nikiwa na deni. Nilienda nikiwa na deni.
Oh, Denny.
Yeah.
Mzee pia negativity mob.
Ah, acha mambo. Nikarudi pochi nene. So nikienda kule sikuwa naenda kupractice because hizi chances huwa hazikuji. Nafanya practice huko kwa background, then when I come now, because chance huwa haikuji mara mbili mara tatu, so you practice, ukipata hiyo chance.
You've been doing it. Yeah. Yeah.
So when practice ina meet chance na opportunity, that is when magic happens.
Opportunity. Ooh.
That is when we make history.
Sawa. Yeah.
So I will tell them to practice.
Yeah.
Yeah, practice beats talent.
Oh, sawa.
Yeah.
Lady or gentleman, I believe you have enjoyed having Oeba on studio today. Thank you so much for coming.
Thank you for having me.
Manze, I love your vibe. I love your energy.
Asante. Shukran sana.
Nimeenjoy sana.
Mimi nimeenjoy zaidi.
Really?
Yeah.
I'm so excited.
Tarudi tena.
Please.
So I have an album inaitwa Dear God, nitakuletea from me.
Awesome. Oh, thank you.
Yeah, and right now I am done with another album.
Thank you.
I have done it with a producer anaitwa Bear, all the way from Tanzania.
Oh, yeah.
Yeah, amefanyia watu kama kina Diamond, kina Rostam, Stamina, Roma. Very dope.
Awesome.
From Yarida Media, huko ndio niko. So I have done an album, third album, ni dope.
Okay.
So the first video in a drop
So, Ina drop when? When?
Friday.
Woo!
Yeah.
Tunangoja.
Tunangoja. Ni mbaya.
Tunangoja.
Willie Oeba featuring Bear.
Awesome.
Yeah.
We'll be waiting.
Mbaya.
I hope you have enjoyed. Nimesikia kuna album ina drop. So guys, do stay tuned. Nitaweka link kwa description.
Asante.
I've really enjoyed. Thank you so much. You've shared so much. I'm so excited. Najua utarudi tena, si ndio?
Ndarudi.
Mimi nangoja hiyo album.
Ndarudi tena.
Lazima.
Yeah.
I hope hausemi tena ya TENOR. Kuongea na spoken word artist ni shida.
Ndarudi tena base.
Okay.
Eh.
Ay, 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 ay. Sawa. Umeweza.
Bye.
Our guest today was Oeba. Do comment something below for him. Do follow him on his socials, and I'm pretty sure utakuwa inspired kabisa. If you have a dream, umeambiwa trust the process. I am your host, Rozitta. Until next time, bye guys.
Keep it locked, Car Warden.